Oh, ni mrefu.
Our people, I hope muona what happened last week. Na sisi kama team CBD Buddy, huyo madam alikuwa na mtoi wa ni one One week, alikuwa sasa in 2 weeks.
One week.
So tumeamua tuende tumpige surprise na pampers na some small gift hapa. So tunaeni.
Twende.
Ah, unasema aje?
Twende.
Twende, si ndio?
Twendeni.
Yeah. So sijui atafanya aje. Eh, tuone, si ndio?
Eh, atalia.
Lakini nafaa pia tumtoe kwa street pia. Ama
Mm.
Kwa kupitia mpea hivi.
tunapanga, si ndio?
Umemwona?
Hapa. Yeah. Mabesi sasa. Popo. Endeleaje? Popo kabisa. Sasa tumekuja tukusalimie kidogo marafiki zetu hapa. Tunamgoja.
Unaona?
Eh, sasa mnaona mtu hii. Huyo ndio mtu alikuwa anawaambia. Nikasema, si ndio? Tumekabeba. Kwanza kwa 2 weeks. Eh, sio usimpe kwa mtoto. Umekuwa hapa for how long, mami? Eh. Na but ni kilimemshia peke yake ni rent peke yake, imagine. You can do something kidogo, si ndio?
Mm. Tunaweza msaidia kidogo at least na kenye tuko nayo.
So tuko tumeamua tukuletee hizi, mami. Yes.
Nine.
Ah, yes, anaweza simama.
Nine.
So what can you say about
Mama Blessing, soma.
Sasa muonyeshe aje.
Na ukiangusha
Unajua kwa
unazaa.
Mommy.
Bana. Hapa 2 weeks sasa hivi.
Kuna watoto wako.
Anasema ani.
Mm.
So kama sisi tuko
Okay, guys, like you can see Mama Blessing amekaa hapa for long, so like we have decided kumletea some gifts. So like tuko CBD group here, tumekam kumsupport kidogo. So like we are asking kama like unaweza kuwa na something like we can support her. At least hata kama tutamwekea job ama tumrentie nyumba ya mabati. That's not expensive. Let's say iko 3K. Yeah, tumsaidie tumsupport kidogo. So like you guys, like we are asking for help. Can you say something?
Yes. Team CBD hapa. Umeona tumeamua ku reach out kusaidia. Because ni poa ku nini give back. Kuna nyewana so na give back. So this little that we have najua haitatosha. Haitatosha. So anyone, anything you have, unaweza reach out hapo, plus tunaweza angalia tumtoe huko, si ndio? Si poa huko, unaona mtoto mdogo, mtoto ni mdogo, upepo, okay, si poa.
Kwa 2 weeks saa hizi
Mtoto anataka pampers hivi. Yeah. So anything small you have, ama if you know anyone mwenye anaweza reach out, wewe mfikishie hii video alafu itakuwa poa, tutashukuru. You see kidogo, unajua hatuwezi tukwa hivi, tunasemanga umoja ni nguvu, si ndio?
mmoja ni yeah.
Umoja ni nguvu. Sisi tunashukuru kwa Mungu kutupea hii chance ya ku give out, because ni poa every time that charity is mentioned, sisi tunakuwa part of it. Na hii ndio beginning, like tuko tu hapa, tuko na yeye every step mpaka tuone ametoka street, ndio.
Na ukipata hii video pia unaweza taka kusema za share share ishikie maji. Ungependa kutoka street. Unaweza je ile WhatsApp na kuona. So ukitafuta nyumba itakuwa sawa nayo ama nyumba nyingine. So ukipata kwenda kukaa nyumba itakuwa sawa kabisa. Na kazi utafanya nini? Yoyote. So mtu mwenye ako hapo akiamua cha kufanya kazi ya kibanda kuuza nguo utauza. So guys, kama uko hapo hivyo tunasaidia mama anaitwa mama Blessing.
Bless.
Eh, mama Blessing hata tafute kajumba kadogo na tumwanze hata business ya kibanda Aanze kuuza mboga, manze itasaidia. Atoke kwa street. Huyu ni mdogo mzee. Sasa kwa 2 weeks. The weather is not good. Kuna baridi nini, mvua inanyesha, ananyeshewa hapa hivi. Manze jo, if unaweza saidia, saidia, tunaweza saidia. Na sisi tutasaidia vile tunaweza. Na si hapana mtu mmoja, ni wangapi? Ni wawili, so ni watoto watatu. Na situation what happened? Yeah. So after huyo akaenda tu. So hizi vitu nyingi zio happen, si ya kwanza na itakuwa ya mwisho. So if you know maneno yanasaidia, saidia popote. Our sister, tumalize sifunge.
See you.
Yeah. Man.
Ona. Ilikuwa tumetandikia hapa na bed hapa. Ilikuwa bed kadogo, so nimtengenezee mtoi.
Anakaiko.
Sinisonge hivi kidogo. Nishikie.
Na pia tumekuja na kitanda ya mtoto, tumeona hapa doza hapo. So tumekuja kwa kitanda yake pia akatengenezewe. Na by the way, kama unaweza saidia TikTok, by the way, on Sunday nilikuwa na think of kuja challenge ya TikTok kama tunamsaidia soso.
So ama any amount so
Ni amount tunayo soso by Sunday tumtoe street.
Minimum itakuwa so minimum.
Mzee, minimum
Yaani
kwa so by Sunday tutakuwa na TikTokers, kama ni TikToker. Sunday tutakuwa na challenge tusaidia mama Blessing. Yeah, on Sunday guys, on Sunday no, TikToker. On Sunday kwanza to make sure mama Blessing ametoka kwa street on Sunday, tumsaidie. Ni soso by soso peke yake. 100 kwa Sunday. Ni
mia.
ngapi?
Blessing.
Yeah, tumtoe street tufungie ka business kidogo. Na tunapo MC Noma mwenyewe anakuja. MC Noma, nakungoja bana, kuja kuja kuja. Minister of Chokola mwenyewe ndio huyo sasa.
Amefika.
Amefika. Sema kitu kijana wetu.
Mkoaje, mkoaje?
Uko fiti?
So nataka niwanunulie gari.
Ehe.
Sasa hii 2027 Governor Nairobi MC Noma. Nani anapinga?
Kwa mnapinga.
Governor Nairobi.
Hebu ambie mafano wako mazingira tusaidie mama princess hapa atoke kwa street.
Bana jo mafans jo come through. So manze mafans come through hapa hivi ni MC Noma, the only ministry of Chokora kwa hii department nzima.
Blessing.
So manze tunaomba manze mafans wangu wote tunataka kusaidia hawa families manze watafuta kitu wanaweza pata hata kitu ya rent watoke hapa hivi. So manze come through, let us be human. Hao ni moja wetu na hii ni situation kila mtu anaweza kupata, si ndio? So sisi tunawaomba kama mafans manze tu kama tutachanga live, tunaingia live ama tutafanyaje?
Nishafika home.
On Sunday tunataka kuja contribution na challenge ya kila mtu kuja na soso tumpatie madamu hapa tumtoe kwa street.
Hiyo itakuwa idea ingine fiti. Kama tunaweza pata hata tuseme watu 100, kama kila mtu anaweza toa hata soso. Alafu tuone venye tunaweza wabalansia, tuone venye tunawasaidia.